Na toba yanatakiwa. Maombi na toba, maombi na toba. Ili ni moja ya jambo muhimu sana ili kumruhusu Mungu alete uamsho wa kanisa lake. Maombi na toba. Ili uamsho utokee, lazima maombi mazito na toba vifanywe na watu wa Mungu. Katika maombi haya tunaita maombi mazito ya kanisa kujitoa. Kitu cha kwanza katika maombi haya, toba inapaswa iwe namba moja. Toba ni muhimu sana. Ningekuwa nafundisha hapa juu ya dhambi zisizojulikana na Wakristo, ungeona ziko dhambi ambazo tunazitenda na hatujui kama tumezitenda. Tunaziita dhambi zisizojulikana na watu wa Mungu. Najihesabia haki afu na makosa mengi. Zipo nyingi. Mfano, Biblia inasema kila ajuaye kutenda jambo jema na asilitende, kwake huyo ni nini? Ni dhambi. Kama mchungaji anasimama hapa akasema wale wote ambao hamji kanisani, nyie wote ni wa dhambi, unaweza usimuelewe. Lakini kuja ibadani ni jambo jema au sio jema? Ni jema. Na Biblia inasema kila anayejua kutenda jambo jema na asilifanye, kwake huyo ni nini? Kwake ni dhambi. Kwa hiyo zipo dhambi ambazo tunafanya na hatujui kama tunafanya, zinahitaji elimu. Haleluya! Kwa hivyo ndio maana tunasema ili uamsho utokee, kitu cha kwanza ni nini? Ni toba. Yesu alipokuwa anafundisha namna ya kusali, hakuacha kutufundisha. Moja ya jambo muhimu alilofundisha katika ule mpangilio wa sala Baba Yetu ilikuwa ni pamoja na toba, si ndio? Kwa sababu alisema mnaposali semeni, utusamehe deni zetu. Kati ya yale yote aliyoyafundisha hakusahau kitu kinachoitwa kuomba msamaha kwa Mungu, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatujakamilika. Kuna wakati tunakosea, tena sio mara moja, mara nyingi. Na Biblia inasema Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. Sasa ili asikiwe maombi yako, ni lazima kwanza uombe toba kwa Mungu. Ndio maana tunasema ili uamsho utokee katika kanisa la Bwana, kitu cha kwanza ni maombi yenye mzigo sana na toba kwa Mungu. Kumwambia Mungu atusamehe. Haleluya. Toba ni muhimu. Sasa kwa kawaida kuna makundi matatu ya watu wanaotakiwa kutubu. Makundi matatu ya watu ambao wanapaswa kutubu. Mungu anayeita makundi matatu kutubu. Kundi la kwanza ni la watu wasioamini, wasiomwamini Yesu Kristo. Hili kundi linaitwa kutubu. Kundi la watu wasiomwamini Yesu wanatakiwa kutubu ili kumrudia Bwana. Yohana sura ya 3, Yona, sio Yohana, Yona samahani, sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 9. Kitabu cha Yona sura ya 3.